Na mfalme ambaye alikuwa amempaka mafuta ili awe mfalme, ambaye ni King Mfalme Saulo.
that's King Saul. The scripture says there at some point this man went off the way
Saul, andiko linasema kuwa ilifikia wakati Saulo alienda nje ya njia kama mfalme.
as a king. Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
He was a king, installed as a king.
Alikuwa ni mfalme.
So the prophet that installed him,
Yule nabii alikuwa amemfanya mfalme.
praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
He died.
Alikufa.
When he died,
Wakati alikufa,
this man had left the way of the Lord.
mtu huyu alikuwa ameiacha ile njia ya Bwana.
He had left the way of the Lord.
Alikuwa ameiacha ile njia ya Bwana.
And that is the King Saul.
Na huyo naye alikuwa ni mfalme Saulo.
That child should stop distracting people. That child over there. Hey, you. You. Stand up. Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
The king had departed from the way of the Lord.
Mfalme alikuwa ameiacha njia ya Bwana.
And when you read the scripture,
Wakati unasoma andiko,
the scripture says that God no longer spoke to him.
andiko linasema kuwa Mungu hakuwa anamuongelesha tena.
Are you getting that?
Je, unapata hiyo?
I want you to get this.
Nataka upate hivi.
God no longer spoke to him.
Mungu hakumwongelesha tena.
In the book of 1 Samuel chapter 28,
Katika Samueli kwanza 28,
God no longer spoke to him.
Mungu hakumwongelesha tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Chapter 28 of the book of 1 Samuel.
28 ya Samueli wa kwanza
Chapter 3 says,
mstari wa 3 inasema,
now Samuel was dead,
basi Samueli alikuwa amefariki,
and all Israel had lamented him.
nao Israeli wote walikuwa wamemwomboleza
Wameomboleza. And buried him in Ramah, even in his own city.
na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe.
And Saul had put away those that had familiar spirits and the wizards out of the land.
Tena Sauli alikuwa ameondolea wachawi katika nchi.
Actually, I'm looking at what you are doing. Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Saul had put away
Sauli alikuwa ameondolea wachawi wote,
all the wizards and those that had what we call familiar spirits.
nao ambao walikuwa na mapepo kama hayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Familiar spirits is translated there, mwalimu.
Pepo, wenye pepo.
Praise Jesus.
Haleluya.
Now the scripture says, verse number 4, that the Philistines gathered themselves together and came and pitched in Shunem, and Saul gathered all Israel together, and they pitched in Gilboa.
Andiko linasema 4, nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu, naye Sauli akawa kusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hao majeshi ya Wafilisti.
And when Saul saw the most of the Philistines, he was afraid, and his heart greatly trembled.
Haleluya.
He was afraid. You have the Bible, mwalimu.
Huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana.
And when Saul inquired of the Lord, verse number 6,
Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana,
the Lord answered him not.
Bwana hakumjibu.
Are you getting that?
Je, unapata hiyo?
Please get the Bible.
Pata andiko.
The Lord answered him not.
Bwana hakumjibu.
Hallelujah.
Haleluya.
He inquired, but the Lord answered him not.
Aliulizia, lakini Mungu ama Bwana hakumjibu,
Neither by dream, did you hear that? Neither by dream,
wala kwa ndoto,
nor by Urim, nor by prophets.
wala kwa Urimi, wala kwa manabii.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
So there were means that God could have answered him.
Kulikuwa na njia ambazo Mungu angetumia kumjibu,
But all those means, God did not respond to him.
lakini kupitia njia hizo Mungu hakumjibu.
Are you getting me?
Je, unanipata?
God did not respond to him.
Mungu hakumjibu.
Now, later on, in the same chapter,
Lakini baadaye katika andiko hilo hilo,
the very people that Saul had put away,
wale wale watu ambao Sauli walikuwa wameondoa, wale wachawi
the wizards, and those with familiar spirits.
na wale waliokuwa na mapepo kama sawa.
Hallelujah.
Haleluya.
When we talk about familiar spirits,
Wakati tunaongelea mapepo sawa,
these are demons that are living with the people.
haya ni mashetani ambayo yanaishi na watu,
And then they come in the form that people think is part of the family.
lakini wanakuja katika ile njia ambayo watu hufikiria kuwa ni miongoni mwa wana familia.
Are you getting me?
Je, unanipata?
The term is familiar spirits.
Neno ni pepo Sawa, maroho babatisha, roho za kubabatisha
Maroho ya kubabatisha. So familiar spirits are demons that find way into families.
ni roho ambazo ama ni mapepo zinatafuta njia katika familia, zinatafuta njia
They find way. And they are now given space to live with the people.
na wanapewa nafasi kuishi na watu,
So that now, when you are giving birth to a child,
ili wakati unazaa mtoto nipate vizuri.
get me clearly? Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
They can come and knock and say, I'm your auntie. Name your child after me.
Wanaweza kuja wakabisha wakasema, mimi ni shangazi yako, mpe mtoto huyo jina langu.
How many know that?
Wangapi wanajua hiyo?
That the child was crying until she was given that name. Then she kept quiet.
Kwa mtoto alikuwa analia hadi alipopewa jina hilo akanyamaza.
How many know that?
Wangapi wanajua hiyo?
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
So they are given space to play a central role in the society we live.
Wanapewa nafasi ama jukumu kubwa katika ulimwengu wa sasa.
Some of you have those names.
Baadhi yenu mko na majina hayo.
You are given the name of your mother, your grandmother you never even saw.
Haleluya.
You are given a name of your grandmother
Ulipewa jina la nyanya ambao hujawahi muona, na wakati ulipewa jina hilo
that you never even saw. And when you are given that name, you cried until you are given that name that when you keep quiet.
ulilia mpaka ukapewa jina hilo ndipo ukanyamaza.
So in trying to dig deep in how witchcraft operates,
Wakati unajaribu kuingia kuangalia ndani jinsi gani uchawi unafanya kazi,
in every society there is witchcraft.
katika kila mahali kuna uchawi.
Hallelujah.
Haleluya.
It's only that the level differs.
Ni kwamba ule uzito kile kiwango kinatofautiana.
Viwango. You might find there are societies where it is so much that it is open, everybody knows there are witches here.
Utapata mahali pengine uchawi umekithiri sana, kila mtu anajua huko ni kwa wachawi,
And you can see how it is affecting the people.
na unaweza ona ni jinsi gani imeathiri watu,
But in every society, not just African, Asian, American, European, there is witchcraft.
lakini kila mahali kuna uchawi.
Now, how witchcraft operates?
Ni jinsi gani uchawi unafanya kazi?
The master of witchcraft is the devil.
Mkubwa wa uchawi ni shetani,
And the target of witchcraft is to make people walk in disobedience.
na lengo la uchawi ni kufanya watu watembee katika kutotii,
In disobedience to God.
kwa kutotii Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you getting me?
Ndio unanipata?
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
So I was explaining a bit about how it operates in the family.
Nilikuwa najaribu kueleza kwa uchache jinsi inafanya kazi katika familia.
When people die,
Wakati watu wanakufa,
you will hear people say that now there must be born a man that should take after him. The things he did, a man that should do like he did.
wakati mtu anakufa wanasema kuwa inafaa mtu azaliwe ambaye atafanya ama atafanya tabia kama za yeye.
In the Bible here,
Katika andiko hapa,
also the passing on of the very thing that one did so that another one is born that does the same thing.
hata katika Biblia kuna kuambukizwa kwa yale mambo mtu ambaye aliyekufa alifanya kwa mtu ambaye anaishi.
That's why there is Elijah returning. He lived, but he returned again.
Ndio maana kuna kurudi kwa Elijah.
Hallelujah.
Haleluya.
He returned before the coming of Christ
Alirudi kabla kurudi kwa Kristo,
in the likeness of John the Baptist.
kwa mfano wa Yohana Mbatizaji
Now, in the spiritual realm, in the devil's kingdom,
katika ile ufalme wa kishetani.
Shetani, also the devil has a way of passing on his things to the people.
Hata Ibilisi ako na njia za kupitisha mambo yake kwa watu,
But because he has nothing original,
lakini kwa sababu hana lolote la kiasili,
he must find a way to manipulate people so that they follow him blindly.
ndo huwa njia kuwachanganya watu.
Changanya. Hallelujah.
Haleluya.
They follow him blindly.
Wanamfuata kiupofu.
You could be here, you are following the devil without knowing you are following the devil.
Unaweza kuwa uko hapa na unamfuata Ibilisi bila wewe kujua.
I want you to get me clearly.
Nataka unipate vizuri.
You could be gathered here with us.
Unaweza kuwa uko hapa na sisi,
You could be a church goer.
unaweza kuwa unaenda kanisani,
You are a praise and worship team or member.
unakuwa yule mtu wa kuabudu na kusifu.
I said, you are covering that mic, actually. That mic. The mic is here. Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya.
Praise Jesus. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. You could be a religious person by nature.
Unaweza kuwa mwanadini kiasili,
You are not to be praise and worship member.
unaonekana wewe ni mtu wa sifa na kuabudu,
Yet there is a way the devil has made you follow him.
lakini kumbe kuna njia ambayo Ibilisi amekufanya umfuate, umfuate, kumfuate.
To follow him. To follow him. There's a culture that he ties to the people.
Kuna asili ambayo ameifunganisha kwa watu, Tamaduni.
Tamaduni. Hallelujah.
Haleluya.
Now listen to this.
Sikiza hii.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Nisikize vizuri. I want you to hear me.
Nataka unisikize.
If you're gathered here, please hear me.
Kama umekusanyika hapa, nisikize.
If you're here with us, please hear me.
Kama uko hapa na sisi, nisikize.
This is how witches operate.
Hivi ndivyo wachawi wanafanya kazi.
I've ever talked about the components of man.
Nishaizungumzia kuhusu migawanyo ya mtu.
A man is made of the body,
Mtu yeye ni mwili,
he's made of the soul, and then the spirit.
nafsi na roho.
Now I said here that the spirit is of God.
Nilisema hapa kuwa roho ni ya Mungu.
And when a person dies, the spirit returns to God.
No. Na wakati mtu anakufa, roho inarudi kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Then the soul,
Alafu nafsi ambayo ni wewe,
which is the real you, that's what the devil uses.
hiyo ndiyo ibilisi huitumia.
So when somebody is dead,
Wakati mtu amekufa, nipate vizuri.
get me clearly. When somebody is dead and they did not have access to the heaven.
Wakati mtu amekufa na hawakufikia mbingu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
They did not have access.
Hawakufikia mbingu.
When you die today
Wakati unakufa leo
and we don't bury you in Christ,
na hatukuziki katika Kristo,
burial has nothing to do with how you become or how you turn up. We can pray and pray and pray.
Tunaweza omba tukaomba,
But the thing is, immediately the life you have departs from your body,
lakini wakati yale maisha uko nayo yanatoka kwako,
the soul awakens to another reality.
Ile nafsi yako inaamka katika
Another reality, kweli.
Katika ukweli tofauti.
Get me clearly.
Pate vizuri.
A reality
Ukweli
that it did not know.
Ambayo ilikuwa haijui
That there is a destination for that soul.
Kwa kuna mwisho wa nafsi hiyo.
What gave it power to maybe make wrong decision, that was life has departed.
Ile ambayo ilikuwa imepatia amri ya kufanya maamuzi, kupatia nguvu ya kufanya maamuzi imeondoka.
Now the soul remains in the body.
Nafsi inabaki Katika mwili.
Now when the soul is not taken because you prepared your way,
Wakati nafsi haichukuliwi kwa sababu ulikuwa umeandaa njia yako.
Did you remember the story of one poor man, Lazarus, the rich man Lazarus?
Je, unakumbuka ile hadithi ya mtu maskini na Lazaro?
That the angels came and took Lazarus
Kuwa malaika walikuja wakamchukua Lazaro Wakati alikufa.
when he died. It is the soul of Lazarus
Ni ile nafsi ya Lazaro Ambayo ilichukuliwa.
that was taken. Now, when you die not in Christ,
Wakati unakufa si kwa Kristo,
that soul remains.
Ile nafsi yako inabaki.
Hallelujah.
Haleluya.
It remains here.
Inabakia hapa.
Before you can agree that you are dead, because you live in denial,
Kabla haujakubali kuwa umekufa, Utakuwa hapa na sisi.
you will still be here with us. That's why you hear people say,
Ndio maana unasikiza watu unasema watu wanasema,
"My brother died, I've seen him.
Ndugu yangu aliyekufa nimemwona.
I've seen him.
Nimemwona.
I was walking in the night and I saw him."
Nilikuwa natembea katika giza na nikamwona.
Sometimes if he could pass on a certain way,
Mara nyingine kama angepita katika njia fulani,
you can pass there and hear him walk.
Unaweza pita pale na ukamsikia anatembea.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Now that soul begins to wander here because it has nowhere to go. The body is dead, it cannot sit there.
Ile nafsi inakaa ikizunguka hapa hapa, maana haiwezi kaa katika mwili uliokufa.
Now what happens?
Kinachotokea,
The devil has installed wizards
Ibilisi ameweka wachawi
who are his agents.
Ambao ni watu wake.
So what they do, they come and capture that soul.
Wanachofanya, Wanakuja na kuinyakua nafsi ile.
Get me clearly?
Nipate vizuri.
Now, it's that soul they will use to appear to the people of that person that is dead.
Ni kupitia nafsi hiyo ambayo wataitumia kuwatokea watu wa mtu aliyekufa.
Nisikize vizuri.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Sasa unasikia mtu amelala anasema kwamba niliona babu yangu mwenye alikufa amekuja akaniongelesha. Si babu yako, Bwana asifiwe sana. It is the wizards, wachawi wamechukua nafsi yake wanakuja kwako. Now they come not called familiar spirits. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa wale watu wa jamaa wanasema, ah, huyu anataka kuitwa. Huyu anataka kuitwa. Bwana asifiwe sana. Actually, when you fall down finally, I'll come and wake you up. When you just fall down, I'll come and wake you up. Bwana asifiwe sana. Nitakuamsha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Unasikia kwamba yule cousin yangu alikufa, nilimuona kwa usingizi. Umeshasikia kitu kama hiyo kweli? Wangapi wameshaona mtu amekufa kwa usingizi? Kama ushaona mtu amekufa kwa usingizi, weka mkono juu. Sema ukweli, wacha kudanganya. Mtu amekufa kwa usingizi ushaiona yeye? Ehe, kwa hivyo hao wengine hawajaiona. Hao wengine mko sawa sana. Bwana asifiwe sana. Sasa yule mtu unaonanga sio yeye. Najua nishangaa unasemaje ati sio yeye. Sio yeye. Bwana asifiwe sana. What happens? Nafsi yake huchukuliwa na wachawi, alafu anakuja kutembea kwa watu. So they begin to make some demands. Ujasikia ati nasikia baridi mnifunika na blanketi. Wanachukua blanketi wanafunika ile grave. Ushaona kitu kama hiyo? Haujaiona? Mama, ushaona kitu kama hiyo? Wanachukua blanketi wanafunika pale, si ndio? Ati amesema nasikia baridi. Sasa wanatekeleza the command of the devil. Na wakishafanya vile, wameshampokea huyo shetani kwa sura ya mtu wao. Sasa anaitwa familiar spirit. Kwa sura ya mtu wao. Ati anataka ile kamba ambayo alinyonga nayo, mwende muichukue muichome ndio apate kupumzika. Mnadanganywa. Fanya vile, mmemkaribisha katika familia, ni mmoja wenu. Ni mganga amepata njia ya kukaa na nyinyi. Are you getting me really? This is how the devil is manipulating people. So wakati umeona zile ndoto, wakati mwingi hizo ndoto huleta visirani katika familia. Ukishaiona vile mtu amekufa, unapata kuna vitu ambavyo zinaenda sawa. Kwa sababu ni uchawi. There is a way the devil has come to manipulate you. Bwana asifiwe sana. Now, talking about dreams, sometimes we have seen people. Ushaona mtu ambaye amekufa, ati tumeenda kuzika mtu, alafu unaona kwamba tena ati ni kama anafufuka anakataa kukufa. Nani alishaona kitu kama hiyo? Mtu amekufa, alafu anakataa kukufa, anafufuka, anaamuka. Alafu napiga kufa, lala kabisa. Bwana asifiwe sana. Sasa ndoto zingine huwanga zinaonyesha tabia yako. Tabia yako. Zinaonyesha tabia yako ambayo ilikufa, inajaribu kufufuka. Zingine kama ni mtu ambaye alikuwa amekufa kweli na unaanza kumuona kwamba yuko hai, sio ndoto tu. Ni uchawi. Kuna kamtu kanajaribu kuingia katika maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii mic inapanda ikishuka. Hallelujah.
Amen.
I want you to get me clearly.
Nataka unipate vizuri.
Wachawi wana mbinu ya kupenya katika maisha za watu. They have a way. And some of you could be here, unaonaga hiyo ndoto inakaa, unaona tena, inakaa, hujasimama vizuri. Simama. Na pia inalingana umeona namna gani. Ati nilikuwa nakula na auntie yangu mwenye alikufa alikuja tukakula. Ya. Nani ambaye ashakula mtu amekufa kwa usingizi, umekula na yeye mwenye amekufa? Sema ukweli. Sema ukweli, sema ukweli uweko huru. Ulikaa na yeye mkapiga story, mkapika chakula, tena ndiye akapika. Ukakula, mkaachana. Yeah. It happens. Ati mwenye alikufa alikuja akanipatia maji nikakunywa. Familiar spirit. Si yeye, ni mganga alijua akija kwa sura yake utamkataa, utasema ni mganga. Anakuja kwa sura ya yule babu yako ambaye kwa ameokoka. Anakuja kwa sura yake, anachukua, anakuja. Ukiona babu yangu huyu. Sasa unakuwa uko ndo kwa sababu sasa angalia, kuna hii pia, kuna kuona ndoto ya mtu ambaye amekufa na kujua katika hiyo ndoto kwamba huyu mtu amekufa. Katika ndoto pale unaona sema na si ulikufa, Bwana asifiwe sana. Na kuna wewe umekaa katika ndoto unamuona alikufa, lakini vile mna interact ni kama nyote mko hai. Haukumbuki. Ukiamuka tunakumbuka na ule si alikuwa amekufa, mbona tumeongea naye kama yuko hai? Wewe nawe pia uko kama yeye kiroho. Bwana asifiwe sana. Familiar spirits. Sasa maandiko yanasema kwamba Samuel alikuwa ameshakufa. Na Saul had put away, alikuwa amefukuza wachawi wote na watu wenye roho chafu, alikuwa amefukuza. Sasa akauliza kwa Bwana, look at what happens kabla mtu ameenda kwa mchawi. Nataka ujue. Ameuliza kwa Bwana akosa jibu? Akosa jibu. What do they do? Ukisoma hicho kitabu sasa, Samuel, Saul anaenda kutafuta watu ambao alifukuza. Bwana asifiwe sana. Anarudi kule. Sasa inabidi Saul ajidisguise. Avae mavazi ambayo itaonyesha sio yeye. Ajidisguise kwa sababu aliwafukuza wao. Yeye ndiye alifukuza. This Bible says so. Please get time and read that chapter 28 of the book of First Samuel. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ukisoma sasa pale chini alitafuta.
Hebu anzia ngapi? Anzia verse number 8. Soma mbio mbio. Mbio mbio mwalimu, mbio mbio kidogo. Kuna vitu nafaa kujua. Wengi wenu mama. Hey, mama huko. Swali yenu mama ataanguka kule chini. Bwana pesa sana. Sijui kama chenye tunasoma kama ushapita, kama umepita ni sawa. Nataka unipate vizuri. Usikae hapo kalala, mwisho ukasema kwamba hukufundishwa. Wengi mnatiwa uchafu usingizini. Wengi mnafanyia vituko. Bwana pesa sana. Ukiamuka unashangaa magonjwa imetoka wapi? Umepewa kule usingizini. Sasa nafundisha hapa, wewe unavuta usingizi. Tafuteni blanketi mpatie na watu walale. Bwana pesa sana. Tafuteni blanketi kama utafunika hivi vizuri alale. Bwana pesa sana. Hebu soma Biblia soma gani? Soma. Verse number 8.
Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine.
Ehe.
Kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye, wakamfikilia yule mwanamke usiku.
Akaenda Ehe.
Akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi,
Akasema, unibashirie kwa utambuzi,
ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako.
ukanipandishie yeye nitakayemtaja.
Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli,
Sikia, yule mwanamke alikuwa anajua. Sasa,
jinsi alivyowakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona basi walitegea tanzi uhai wangu ili kuniua? Naye Sauli akamwambia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakayekupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli.
Sasa yeye akaenda kumwita nani?
Samueli.
Samueli. Bwana asifiwe sana. Sasa sikiza vizuri. Katika Agano la Kale, Bwana asifiwe sana. Nataka unisikie vizuri sana. Fungua macho yako vizuri, fungua macho vizuri. Mtu alipokufa alibakia kuzimu. Kuzimu ni wapi? Kaburi. Mwili wake pamoja na nini? Nafsi yake. Bwana asifiwe sana. Hadi wakati Yesu amekuja msalabani, ndiye alifanya njia ya watu kuaccess makao mbinguni. Ndio sababu ukisoma katika kitabu cha Ufunuo unapata Yohana anaona sasa mioyo za watu waliokufa, the souls of the dead, chini ya madhabahu ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ndio Yesu alipoenda msalabani, alipokufa, alishuka kuzimu kufungua nafsi za wale ambao walikuwa fanya nini? Wamekufa kabla ya kwenda msalabani, ili wafunguliwe wafanye nini? Wapate njia. Are you getting me? Ni fundisho ngumu. Nipate vizuri. Kabla ya Yesu kufa, mwili na nafsi za watu zilibaki wapi? Yesu alipokufa alienda kufungua njia ili zile nafsi zionekane. Ndio nikisema kwamba hiyo siku ambayo Yesu alikuwa msalabani, waliokufa kitambo walionekana wakitembea, sio wao, nafsi zao. They never came back to life, but their souls were seen because they were brought back from the hell. Waliletwa kutoka kuzimu ili wafanye nini? Wapate njia ya kuingia. Alienda kuchukua funguo za mauti ili nafsi ambazo zililala zilingojea kuja kwa Yesu zikafufuliwa, sasa zikatoka. Sasa ili mtu akifa sasa, ukifa saa hii nafsi yako haiendi huku, inaenda wapi? Juu. Bwana asifiwe sana. Are you getting it? Sasa usipokufa ndani ya Kristo, ndio nafsi yako itasumbua watu hapa. Sasa Saul alienda kuita nafsi ya nani? Ya Samueli, ambaye ilikuwa ndio kama msaidizi wake, ndiye alikuwa anamsaidia, alikuwa amekufa. Akajaribu kuita Mungu. Unajua kuna watu ambao, mwalimu, unatembea na mtu unategemea Mungu wake. That's why I tell you every day. Saul alikuwa anategemea Mungu wa nani? Wa Samueli. Samueli amekufa. Hana Mungu wake ambaye atamuita. Wewe una Mungu wako ambaye utamuita peke yako. Bwana asifiwe sana. Hii ni vitu ambavyo jiulize Kristo. Wakati umetoka hapa sasa tumesema Kristo yuko kule Kisumu, una Mungu wako ambaye utamuita peke yako ama ni Mungu wa mama? Una Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Una Mungu wako kama uko peke yako. Ukitoka hapa tumeachana sasa. Au Mungu wako ni Mungu wa pastor. Pastor akiomba ndiye amekuombea. Wewe huwezi omba. Wewe huna mahusiano na yeye. Sasa jamani, jaribu kuomba ikashindikana. Hakuna jibu. Ikabidi aende kutafuta watu ambao aliwafukuza. People with familiar spirits na wachawi. Sasa akaenda kuita Samueli. Samueli alitokea. Akamwambia, mbona unanisumbua? Hebu soma. Mbona unanisumbua? Niache nilale. Bwana asifiwe sana. Mbona unanisumbua? Soma. So the dead can speak. Aliyekufa anaongea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mbona unanisumbua? Hebu soma.
Ndipo yule mwanamke aliposema, "Je, ni nani nitakayekupandishia?"
Aha.
Naye akasema, "Nipandishie Samueli."
Mhm. Aha.
Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu.
Eh.
Na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, "Mbona umenidanganya?
Eh. Eh. Mhm.
Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli."
Hebu soma 13.
Mfalme akamwambia, "Usiogope, waona nini?"
Eh. Eh. Waona nini?
Yule mwanamke akamwambia Sauli, "Naona Mungu anatoka katika nchi."
Rashid. Aha, stand up. Aha.
Naye akamuuliza, "Ni mfano wa nini?"
Aha.
Akajibu, "Ni mzee anazuka."
Eh. Unasikia anasema naona Mungu akitoka katika nchi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani?
Amen.
Even though alikuwa hajapaa, kulikuwa na uwepo ulikuwa umemfunika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Those who died in God, kulikuwa na uwepo ulikuwa unafunika pale kaburini. Bwana asifiwe sana. So ukimuita unakutana na huo uwepo direct. So huyu mchawi alipomuita Samueli, alipomuita, sikiza, wachawi wana nguvu. Ndio mtu akifa huwa ni hatari sana. Huwa naambia watu usipende makaburini. Wewe unaenda kukaa juu ya kaburi umekaa hapo. Wewe unakula, unakaa juu ya kaburi. Hujui inafanya. Bwana asifiwe sana. Makaburini mahali hatari. Bwana asifiwe sana. Huko ndio kunafanyika. Ndio hata mtu mwingine akasema kwamba kama ni vizuri usiwe kuzika mtu mahali panaitwa makaburini. Watu wanakodisha kule kuzika kule watu. Kama ni mtu ambaye hakuwa ndani ya Kristo, Bwana asifiwe sana, huyo atakuwa chuma ya kunyoa nini katika familia yenu. Kwa sababu pale kunafanyika ibada ya kutafuta zile nafsi zao na kuzituma, they are dispatched kama mizigo. Nenda kule, nenda kule. It is something I've ever seen in my family, mwalimu. I've witnessed. Maroho za watu waliokufa wote, wale watu wanafanyika uganga, they summon them, wanaziita. Unapata mtu ana maroho za watu waliokufa wengi. Sasa wanatuma tu, nyinyi nendeni kule. Yule ni nani? Ati yule ni mama fulani, dada fulani. Ameoleka eh. Nyinyi ambao mko oleka nyote, endeni kwake. Na wote wanatii, wanaenda because they are manipulated. Hawakufa ndani ya kinga, ndani ya Kristo. Wanatuma wote wanaenda kule. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe wakati kwa mganga, mganga ana uwezo wa kuaccess familia yako kupitia hizo maroho. Bwana asifiwe sana. Tunasikia anaita, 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 anataka nini? Anaita roho moja wapo katika familia yako. Akishaipata TV, inamwambia kila kitu. Kabla hujafika, zishafika kwake tayari. Anaanza kukuambia wewe ni nani? Umetoka mahali fulani, unataka nini hapa? Ushaambiwa kuna roho katika, yani katika hizi anga roho there is a spiritual programming ambayo wewe ukitembea tu siamini uchawi huko. In fact kama uamini wewe umerogwa tayari. Ya, Bwana asifiwe sana. Ati mimi siamini kama kuna uchawi, umerogwa. Bwana asifiwe sana. Examine yourself properly. Jichunguze vizuri. Sasa Isaiah anasema shall a people not consult? Je, watu hawatatafuta ushauri kwa ajili ya maisha yao? Bwana asifiwe sana. Na kweli ni vizuri kutafuta ushauri. Sauli alikuwa amekwama, ikabidi atafute. Na wakati wote wote wakosa jibu kwa Mungu, wanaenda kwa shetani. Na shetani ameshika watu wake, waganga, wachawi wako. Wakati umekosa ushauri, siku utakakosa zingine. Na ni kwa sababu pia dunia ambayo tumekaa, shetani ametafuta mbinu ya control mpaka place of worship. Angalia, hebu can we examine what happened to Saul before he got where he got. Nini kilifanyika? Bwana asifiwe sana. Saul became disobedient. Saul alikosa kumtii Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa hata ndio Sauli afe, Saul alikuwa amekosa kumtii Mungu. Bwana asifiwe sana. Kumaanisha kama angemtii Mungu, angemuita Mungu angeitika. Bwana asifiwe sana. Kwa kukosa kumtii Mungu, alimuita Mungu, Mungu hakuitika. Bwana asifiwe sana. Sasa ikabidi aende wapi? Kwa uchawi. Ah, pastor, unajua sasa nilikuwa sina njia. Ni kwa sababu hutaki kumtii Mungu. Ukiambiwa juu ya Mungu, hutaki kumsikia Mungu. Watu wengi kabla ya Mungu hawataki kumsikia Mungu. Wachana na dhambi. Mama, wachana na hii uchafu. Hii ndio urembo yangu. Sasa wewe wakati utamuita Mungu, utaombaga tu, twende tu, nimekuwa mgonjwa hapa kwa jina la Yesu. Ndugu, unajua kuna shida hapa. Sasa ile siku ile paka anakosekana, utatafuta ukose. Utasema sasa hii itakuwaje? Mganga. Bwana asifiwe sana. Saul ama Sauli alipinya kwa ukuta. Alibanwa. Nani ambaye bado hapa? Hebu chunguza vizuri. Wewe unaona kama uko sawa? Uko sawa? Ama uko chini ya hatari ya uchawi? Maanake uchawi, jambo la kwanza, I want you to see what Samuel told Saul while he was still alive. Hebu fungua 1 Samuel 15:22. Sikia maana ya uchawi kibibilia. Uchawi mkubwa katika Biblia umeandikwa. Sikiza inasema namna gani? First Samuel 15:22 inasema namna gani? Soma.
Naye Samueli akasema,
Akasema
Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
Soma.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu,
Kutii ni bora kuliko dhabihu.
na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Soma.
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi.
Kuasi ni kama dhambi ya nini?
Uchawi.
So kuasi na uchawi ndio sababu wakati wa Galatia walikuwa wameanza kutoka katika njia ya Mungu, Paulo anawaambia who bewitched you? Mtu akiacha njia ya Mungu ni uchawi unafanya yeye. Paulo anasema who bewitched you? Nani aliwaloga? Bwana asifiwe sana. Sikiza vizuri nakwambia. Wakati mtu ameacha njia ya Bwana ni uchawi. Sio bure. Hebu tafuta Galatia 3:1 inasema namna gani? Soma, inasema who bewitched you? Hallelujah. Hebu sikia inasema foolish Galatians, who hath bewitched you? What that you should not obey the truth. Unasikia? Not obeying the truth is a sign of bewitchment. Ukataa kweli ni ishara ya nini? Ya uchawi. Sasa wangapi wamerogwa? Si ni wengi Daniel. Dunia nzima ni kama imerogwa. Bwana asifiwe sana. Ukikataa uchawi, ukikataa kutii ama ukikataa ukweli ni uchawi. You are sitting here. Mafundisho ya Mungu tunafundisha hapa, umeshikilia kiasi gani? Na ile roho inakataa ni gani? Ile kitu nafanya usifanye hivi, wachana nayo ni gani? Mama. Hey, mama, uko nyuma. Tupo. Ile roho inasema usifanye venye anasema ni gani? Nijibu. Hebu soma Kiswahili, sema gani? Soma inasema. Soma inasema gani?
Wagalatia 3:1 nasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliwaloga?
3:1 inasema. Ni nani aliwaloga?
Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa. Nataka kujifunza neno hili moja kwenu.
Ni nani aliwaroga? So the Swahili version doesn't that, but says that you may not obey the truth. Ili msitii kweli. Nani aliwaroga? Austin. Unapata hiyo kweli? Kutotii ukweli ni kurogwa. Bwana asifiwe sana. Zina anasema nini? Ama anapata vibaya. Kasema help me please. Amesema ukweli. Nani aliwaroga? Sio sema kwamba hakuna uchawi. Ile disobedience unatembea ndani yake ni dhahiri ya kwamba ni uchawi. Ni uchawi. Ile roho ambayo inapingana na Mungu ndani yako inakwambia usifanye hivyo, hata kama akisema hiyo ni yao tu. Ni uchawi tayari. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So wangapi wamerogwa hapa? Weka mkono juu. Leo tutoe uchawi. Today we are going to rebuke the spirit of witchcraft. Ili wewe utii Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa naeleza kitu hapa kidogo. Nataka unisikie vizuri sana. Wachawi wana nguvu ya kubadilisha na kuchagua huyu mtu aishi na mwingine asiishi. Unajua kweli? Wana uwezo huu. Biblia imeandika, si maneno yangu. Hebu nipatie Ezekiel 13. 13. Hebu nipatie haraka haraka. Kuna vitu vingine ambavyo ni kama hamjui, nataka mjue. Ndio wakati mwingine kama kuna magonjwa ambayo imezidi katika familia, unafaa uinuke useme, mchawi wa kifo toka nje ya familia yangu.
13.
Bwana asifiwe sana. Toka. 13. Tuko Ezekiel, si ndio?
Yes.
Hebu 13 enda pale juu, sijui kama tufikia mara ngapi. Ezekiel 13 tuko?
Yes.
Enda pale juu kidogo. Hebu soma 13, 13 14 pale. Nasemaje?
13 14. Ezekiel 13:14 inasema, ndivyo nitakavyoubomoa ukuta mliopaka chokaa isiyokorogwa vyema.
Hebu anza 18, anzia 18. Hebu anzia 17, in fact 17.
Inasema, na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako,
13 17 soma. Wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako.
watabirio kwa akili zao wenyewe.
Maandiko imesema kaza uso wako, watabirie. Watabirie kwa
akili zao wenyewe.
akili zao wenyewe. Sema
ukatabiri juu yao,
ukatabiri juu yao,
useme Bwana Mungu asema hivi,
useme Bwana Mungu asema hivi,
ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viuno Viungo vyote vya mikono.
Ole wao wanawake washonao hirizi katika viungo viuno vyao.
Wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo,
Wawekao leso juu ya uso wa kila kimo. Soma.
ili wawinde roho za watu.
Ili wawinde roho za watu. Nasikia kumbe roho yake inaweza windwa. Bwana pesa. Wanawinda roho za watu. Anaongea juu ya wachawi, wanawinda roho za watu. Waweza kuwa hapa roho yake inawindwa, inanaswa. And I'll show you where it is. Bwana pesa. I'll show you. Bwana pesa. Soma inasema,
Je, mtaziwinda roho za watu wangu
Je, mtaziwinda roho za watu wangu
na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe?
na kuzihifadhi hai roho za watu wenyewe? Sikia, wanawinda roho za watu wa Mungu, wahifadhi roho zao wenyewe. Soma, angalia hapa ndio kuna ujanja. Hapa ndio unasikia wanasema ati nyota yake imeibwa. Ushasikia kitu kama hiyo? Ndio hii sasa. Wanawinda roho za watu wengine alafu zao ziishi. Do you know what they do? They come to you. They can shortchange your destiny. Wakijua huyu alikuwa mwerevu kushika class, wanaweza kuja kubadilisha mtoto wako akawa pumbavu. Alafu ile ambayo ilikuwa inatumika ndani yake afanye vizuri inabadilishwa mtu mwingine kwa gharama ya pesa. Bwana pesa sana.
Amen.
Na umesikia mafundisho ya nyota nyota ndio hii hapa. Hebu rudia pale ati wana
Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe?
Hivyo ndivyo shetani afanyavyo kazi. Sikia, angalia familia yenu vizuri. Waweza ona walikuwa werevu kweli, lakini wote mitaroni. Wote mitaroni. Wanabadilishwa, wanatumia mioyo tofauti za uchawi za kwenda kufanya ulevi wa kupindukia. Wote mitaroni. Wote mitaroni. Bwana pesa sana. Ila akili yao ya kufanya kazi inauziwa watu wengine. Mtu anataka pesa anauziwa. Unataka kazi? Haya, toa shilingi 20,000 upate kazi. Anatoa, anapewa kazi. Kazi ya mtu mwingine. Ananyang'anya mwingine, anapewa mwingine. That is how they do. Bwana pesa sana. Katoto kadogo kamezaliwa kachanga. Unataka kuishi? Haya kuja. Wewe utaishi miaka 50. Katoto kadogo kananyoa kule kanakufa, maisha yako ya mtu mwingine. That is what the witches do. Bwana pesa sana. You may not know. You may say, ah, pastor, I'm teaching you what is documented in the scripture. Na kufika kama ziko hapa na maandiko. Hebu soma mbele, soma, soma, mbele, soma.
Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu
Mmenajisi kati ya watu wangu
kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate,
Imagine kipande cha mkate kinafanya watu wabadilishwe. Soma mbele.
ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa.
Wanaua roho za watu ambao hawafai kufanya kufa. Many people are dying and not their death. Ndio sababu hizi maajali barabarani, mara leo ukiwa na nini, mara ilifanyika nini, watu wanakufa vifo ambavyo si vyao, si wakati wao, anapeleka tayari. Wachawi na waganga. Get this clearly. That's why as a believer, when I see you not serious with prayer, kutafuta Mungu na kutii neno lake, I just see as a joker. Unafanya matani sana. Bwana asifiwe sana. Watu wako ibada uko nyumbani umekaa, wewe umefika tayari. Watu wakasema unalala, wewe umefika tayari. Wewe wewe uko na kila kitu. Umefika. The witches are all over. Hata ndoa za watu wengine wanageuziwa tu. Anageuza tu shwa. Huyu anataka kwenda kuona raha, tutaona, tutaona. Wanatangulia wewe, wanatoa sadaka zao kule, wanageuza. Sasa wewe uko njiani na amani, unashangaa amani ilienda wapi? Kila siku. Kila siku. Wrestling nyumba. Unashindwa shida iko wapi? Bwana kwa sana. Wanaoa roho za watu wengine, wanataka hao waishi. Kama ukimjia Mungu, huyu ni Mungu anatoa what we call prophecy. He is now declaring judgment over such kind of people. Anawaambia hamtaishi na watu wangu wakufe. Sasa wewe kama uko chini ya Mungu itakuwaje? Mungu anataka kufunike, wewe haushikiki. Unakimbia hapa na pale. Bwana kwa sana. Hutaki Mungu. Hutaki. Ibada lazimishwa kuja ibada. Kutenda vile Mungu anataka inakuwa ni ngumu. Just practicing the works of righteousness, kutembea katika utakatifu imekataa. Kuomba hutaki. Nao unatafutwa. Sasa mateso ni kila mahali. Pastor ombea mimi huku. Pastor watoto wangu wananyongwa usiku. Pastor unajua ile nilikuwa nimepata hii biashara imeanguka tena. Pastor unajua bwana wangu alikuwa amepata contract mahali fulani, amepokonya tena. Pastor unajua, yani visirani imejaa because the devil is at work manipulating you, working on how to bring you down. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. I want you to sit down. These are things documented. Sometimes we just take the gospel But these are secrets that have been revealed by the prophets that you may know. Bwana pesa. Soma inasema namna gani? Soma inasema Ezekiel soma namna gani? Soma. Soma pale vizuri, soma tena soma. No, soma mwalimu, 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 you're sleeping. Soma.
Ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa
Kuua roho za watu ambao hawapaswi kufa. Eh?
na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai.
Hivyo ndivyo wachawi wafanyavyo. Na leo nimekuja nikutangazia kwamba wewe ulio ndani ya Yesu wakitafuta wewe ukufe. Bwana pesa sana. Sijasema kiwarudie, lakini lazima waokoke. Bwana pesa sana. Kama wewe ukishika Yesu in obedience, hawezi kupata. Bwana pesa sana. Hawezi kupata. But that doesn't remove them. Some of these teachings we teach that you may wake up. Uamuke. Uamuke. Soma mbele nasema.
Kwa kuambia uongo watu wangu wasikilizao uongo.
Sasa kumbe wachawi ndio huwa wanafanya watu wanaambia uongo. Kumbe ukiona mchungaji akihubiri uongo, kumbe ako chini ya uchawi. Ndio Paulo amesema Wagalatia nani aliyewaloga. Bwana sana. Kumbe ukiona mhubiri anapinga utakatifu wa Mungu uhubiriwe, kumbe yuko chini ya uchawi. Bwana sana. Yuko chini ya uchawi. Wanaambia watu uongo. Hebu soma, naendelea soma.
Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni kinyume cha hirizi zenu
Bwana Mungu asema, tazama, mimi ni kinyume cha hirizi zenyu
ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege,
ambazo kwa hizo mnawinda roho za watu kama nini? Kama ndege. Do you know vile ambavyo ndege anashikwa? Anatengenezewa net, alafu inatupwa sha, alafu anaingia ndani. Sasa wengi wameingizwa kwenye net ya shetani. Wengi. Wengi. Ndio Daudi sasa akaanza kusema, Bwana nakushukuru umeokoa nafsi yangu kutoka wapi? Kuzimu. Waweza kuwa uko hai hapa, nafsi yako imetekwa nyara kwenye net kama ndege, imetupwa wapi? Kuzimu. Sasa kule ndio kwenye inachochewa, wakitaka usherati wanafanya tik kashindano, wanaduga wewe. Alafu hapo mwenye ako ndani yako anakuambia nenda, nenda, nenda. Unaamka tu mwanamke alikuwa amekaa vizuri kwa ndoa yake. Ameamka mfano usherati tayari. Unashipaka mwenyewe anashindwa, kwani kuliendaje? Kwani kuliendaje? Wakitaka mtu ambaye anatembea katika tamaa zake, wanadunga shetani kule kuzimu, wanadunga tip, kwa sababu kile kinafanyika, sikiza, shetani anavalisha wewe mioyo fulani ndani yako, zinakaa ndani yako. Bwana asifiwe sana. Sasa zile ndio zinakuja kumanipulate wewe. You are working under manipulative power of the enemy. Kile ambacho unafanya si tunataka, unachanganywa, unafanya ndio. Dada, kwani kuliendaje dada? Kuliendaje dada? Hata mimi mwenyewe pia sijielewi. Watu wengi wanakaa hivi. Ulifikaje pale ndugu? Hata sijielewi. Huyu mtu alijua Mungu, lakini hakutaka kutafuta Mungu kwa undani. Bwana asifiwe sana. Unatafutwa ndugu. Unatafuta mpendo. Usifanye kazi ikakufungia nje ya Mungu. Maanake nguvu za shetani pale nje zimewaka moto. Ametoa makucha anataka watu. Usifanye ndoa ikakufungia nje ya Mungu. Usifanye familia ikufungie nje ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Unatafutwa. Unawindwa. Angalia, gharama ya wewe kutembea katika ulinzi wa Mungu ni wewe unatoa gharama. Kupatikana. Ndio sababu when I heard my friends here talking about being in the presence of God, nikafurahi sana. Bwana asifiwe sana. Usiku wa Friday tulikuwa hapa. Kama tu tutakuwa hapa tunakaa hapa Friday tunaomba. Mama this came. Dada yangu pia alikuja, kila kuja late. Sikiza vizuri. Uweponi mwa Bwana. Uweponi mwa Bwana. Ndio nikasoma Biblia nyingine hapa. Hebu nifungulie Zaburi 122. Uweponi mwa Bwana ndio utaanza kujua maisha ilivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Zaburi 122. Psalms 122. Daudi alikuwa na shida sana. Tena angekuwa na shauku juu ya Mungu. Lakini wakati aliingia uweponi wa Bwana, you must dwell in his presence. And it is by his word and prayer. Those two things should not depart from you. Maombi na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kutii neno lake. Sio kwa tunalo. Sio kariri tu. Hebu soma 1. Nasema?
Zaburi 122 inasema, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Inasema? Hebu soma 5.
Maana huko viliwekwa viti vya hukumu, viti vya enzi vya mbari ya Daudi.
Sikia, Daudi alipokuja katika pa Bwana, ndiye akaona kuna viti vya hukumu uweponi mwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Viti vya kuhukumu shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma Zaburi nyingine anasema ati katika midomo ya watoto umeteua nguvu, nguvu za kunyamazia nani? Shetani. Ama kunyamazia adui. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa Daudi anasema kwamba nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Kumbe alipofika pale Daudi akaona viti, sio kiti, viti vya hukumu vimewekwa. Na ndio maandiko inasema ya kwamba sisi tuliokufa na Kristo tumefufuka naye na hatuishi hapa, tunaye katika mbingu, kuna hukumu kule, we reign with him. Hivyo ndio viti ambavyo Daudi aliona kule juu. Mtu ambaye amekuja ndani ya Kristo amepewa nguvu ya kuhukumu mambo ya hapa duniani. Kile kazi ya shetani hapa duniani amepewa nguvu ya kufanya nini? Kuhukumu. Lakini atawezaje kuhukumu kama hajatembea ndani ya uwepo wa Bwana? Bwana asifiwe sana. Daudi sasa amesema nalifurahi. Kwa sababu gani? Alipoingia nyumbani mwa Bwana aliona kiti, viti, sio kiti, viti. Na katika hiyo viti kuna chako. Bwana asifiwe sana. Kuna changu cha kutawala mambo hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Kuna chako cha kutawala. Kuna chako. But you must accept to be in his presence, and that's dwelling in his word and dwelling in the fullness of his prayers. Prayer, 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 prayer. Bwana asifiwe sana. If you are not praying, you are doing nothing. You are not a believer. Men ought to pray. Mwanadamu anapaswa kufanya nini? Kuomba. Maombi sio waombezi. Maombi ni ya wote. Kama ni mwanadamu unapaswa kufanya nini? Kuomba. Bwana asifiwe sana. Maandiko imesema ukisoma, I think you like reading the parables. Luke 18 anasema kwamba akawafundisha ili wajue kwamba mwanadamu anapaswa kuomba. Man ought to pray always. Bwana asifiwe sana. So if you are not praying, these things cannot be revealed to you. You will be there, you will sit, you will think you are right, but you are not right. You are under the manipulation of the enemy. Shetani ameshika wewe, anakoroga, anakoroga. Ndio sababu unasimama kidogo, unaanguka tena. Unashangaa sasa hizi zinatokaga wapi? Kwa sababu umejiruhusu uwe chini ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasemaje? Luke 18:1 anasema
It says, then he spoke a parable to them that men always ought to pray and not lose heart.
Men ought always to pray and not lose heart. Bwana asifiwe sana. You come here. Kuna siri mingi ndani ya Yesu. Haya maandiko nimesoma ni ya kufungua tu wewe macho ujue, uone, ujue. Kufungua wewe macho. Ulimwengu ndio ndani yake uko chini, unaendeshwa na uchawi. Ndio ukipata watu wanapinga neno la Mungu, wanapinga utakatifu, wanasema ah, hiyo pia ujue ni uchawi huko juu yao. Bwana asifiwe sana. Today we are going to pray in the name of Jesus. Tunaenda kuomba leo kwa jina la Yesu, kinyume na kila uchawi ambao unakuchanganya wewe, ambao unachanganya familia yako, ambao unachanganya ndoa yako, ambao unachanganya watoto wako. We are going to pray. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. We are going to pray. We are going to pray. Paul had to rebuke the Galatian church. He rebuked them. Oh, you foolish Galatians, who bewitched you? And today I'm also asking you, who has bewitched you? We ought to walk in the truth of God. Bwana asifiwe sana. Who has bewitched you? We are going to pray. Arise on your feet. We are going to pray. Arise on your feet. Inuka kwa miguu yako. Tunaenda kuomba dhidi ya kila uchawi uwe juu ya maisha yako, uwe juu ya afya yako. Vile nimesema, Zaburi anasema hivi, Bwana umeikomboa nafsi yangu kutoka kuzimu. Watu wengi hawajui ya kwamba they could be here. Give that Bible, Swahili one. Unaweza kuwa hapa na kumbe nafsi yako imechukuliwa kuzimu. Vile tu aliyo ndani ya Kristo anamaanisha kwamba we reign with Christ. The opposite is also reality. Angalia, wale ambao wako ndani ya Kristo wanatawala pamoja na Kristo wapi? Mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na walio ndani ya shetani, sikia vile maandiko inasema. Tunataka kuomba sasa. Bwana asifiwe sana. Sikiza tu, tunataka kuomba sasa. Wale walio ndani ya Kristo wanatawala pamoja na Kristo mbinguni. Ephesians 2:6. Lakini to the contrary, wale ambao pia hawako ndani ya Kristo, wale ambao wanatembea chini ya kutotii neno la Mungu, sikia vile maandiko inasema. Tunasoma hii tukiomba Mungu, maana Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu.
Haleluya, asante Bwana. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu jioni ya leo. Mungu ni mwaminifu. Nisomee Zaburi 30 verse number 2. Mbio mbio. Kijana verse soma mbio mbio. Nasema Zaburi 30 kuanzia 2. Soma, nasema namna gani? Soma. Mbio mbio kidogo. Tunataka kuomba sasa. Yule ambaye yuko ndani ya Kristo anatawala wapi? Mbinguni na Kristo. Yule ambaye yuko ndani ya Kristo, sikia aliko. Daudi alijipata katika sehemu mbili zote. Alijipata katika kutumika na shetani, akafanya usherati, akaua, akatambua maisha yake yanapaswa kuwa ndani ya Kristo. Akasema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Nyumbani mwa Bwana anasema tena kwamba ni heri kuwa katika nyumba ya Bwana siku moja kuliko siku 1000 nje. Huyu ni mtu ambaye alikuwa ameona sehemu zote, alikuwa ameona. Bwana asifiwe sana. Wewe unatamani nini jioni asubuhi ya leo? Soma, nasema 30 namba 2 nasema Psalm 30 namba 2 nasema soma kwa sauti.
Inasema, O Lord my God, I cried out to you, and you healed me.
Hey, hey, you healed me. Read.
O Lord, you brought my soul up from the grave.
You brought my soul out from the grave. Ulitoa nafsi yangu kutoka wapi? Kuzimu. Kuna watu ambao, sikiza, some of you, you are coming into contact na watu ambao nafsi zao ziko kuzimu. Bwana pesa. Wale utahadharishi. Kuna watu ambao wewe maisha yao unawapatia wako wapi? Wanaenda kuvuta kupeleka kuzimu. Bwana pesa sana. Watu wengi maisha yao imeharibika. Watu wengi ndoa zao zimeharibika kwa sababu walijipeana kwa watu ambao maisha yao nafsi zao ziko kuzimu. Bwana pesa sana. Wewe mwanamke ulikuwa umetulia kwa ndoa, ukajiondoa mwenyewe kwenda kufanya usherati. Kumbe shetani kupangia. Ile siku ulitoka ukapata mtu ambaye nafsi yake wapi? Kuzimu. Kwa hivyo nao wapi? Kuzimu. Mwanaume ulikuwa umekaa vizuri umetulia, ukajitoa na michechemko ya dunia, ukajitoa mwenyewe. Ulipoenda tu mara ya kwanza pap, ulishikana na agent wa kuzimu. Nafsi yake ilikuwa wapi? Kuzimu. Watu wa Mungu lazima tuwe makinifu. Na ukishaingia kule, ukishafanyika agent, moyo wako ukishafanya kuwa matata, ngumu, inakuwa vigumu kutolewa kule. Tutaomba hapa, unatoka tu unarudi. Tumeona Bwana pesa. Tumeona tu kama wale. Tumeona Bwana pesa. Anajaribu tu, anaonekana amesimama tena kidogo tena ndio huyo tena huko tena. Tena tena pasa lianguka tena kwa sababu alishikana na agenda what you are getting yourself into. Bwana pesa sana. Daudi anasema ulitoa nafsi yangu kutoka kuzimu. Ulitoa from Sheol, ulitoa nafsi yangu. Bwana pesa sana. Nafsi yako iko wapi? Je, iko na Yesu? Kama iko na Yesu, mambo yake itakuwa wapi? Ya juu. Utafikiria wapi? Mambo ya mbinguni. Utafikiria kutembea katika kumtembeza Mungu. Ibada ya Mungu itakuwa ngumu. Utasema sijafika kwenye ibada. Ni saa ngapi? Saa 2 saa hii. Ni saa ngapi saa hii? Sijafika kwenye ibada. Bwana asifiwe sana. Sijafika. Utatamani. Baada ya kwamba nalifurahi waliponiambia twende nyumba ya Bwana. Anasema ni heri siku moja kuliko siku 1000 nje ndani ya nyumba ya Mungu. Wewe nawe unalazimishwa kwa sababu there is somebody, there is someone that's in you that is incompatible with the word of God. Hashikamana na neno la Mungu. Ndio leo nataka tukukemee. Wewe ndio leo nataka uinue mikono yako mwambie Yesu, oh, nafsi yangu iokoe kutoka kuzimu. Chini ya uharibifu nafsi yangu iondoe Bwana. Bwana kwa sana. Ile roho ambayo inafanya mimi natembea chini ya kutotii. Oh Bwana niondoe chini yake. Bwana Yesu asifiwe. We now want to pray because God. Hallelujah. Begin to prepare yourself. Mwambie Bwana asante. Maana nimesikia neno lako. Nimesikia kwamba wewe ndio Mungu. Anza kumwambia Bwana asante jioni asubuhi ya leo. Maana yeye ni mwaminifu. Anza kumwambia Bwana asante. Maana yeye anaweza. Bwana asifiwe sana. Anza kumwambia Bwana asante. Maana hakuna kama yeye. Anza kumwambia Bwana asante. Maana hakuna kama yeye. Anza kumwambia Bwana asante. Mwambie Bwana asante kwa ukombozi juu ya maisha yangu. Asante Bwana. Mwambie Bwana asante. Maana ni mwaminifu. Anatenda hata leo. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante, anaweza. Kwa tumekuja mbele zako Bwana. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante kwanza. Mwambie Bwana asante. Nimesikia neno lako. Dunia iko chini ya uharibifu. Dunia iko chini ya uharibifu. Lakini Bwana mimi umefanya nimesikia. Na kwa sababu nimesikia, nimetii. Baba nitoe chini ya uchawi. Hallelujah. Yes. Yes Lord. Yes Lord.
Hey! Fumba macho yako, mwambie Bwana, umenileta. Nisikie neno lako Bwana. Uchawi ulio duniani, uchawi wa waganga wa roho, try to manipulate me, kuniweka under custody, kuniweka chini ya damu. Nakataa leo, nakataa, nakataa, nakataa. Nakataa leo, nakataa. Nakataa leo. Nakataa leo. Nakataa leo. Nakataa leo. Hey. Hey. Yes. Mwambie Bwana nakataa. Leo nakataa kuchanganywa. Yes. Yes, Lord. Nakataa. Yes, Lord.